Wise church.
Kanisa lenye hekima.
Why would God send me to ask Tanzania to go back to the wisdom of God?
Kwa nini Bwana anitume kuiambia Tanzania irejee katika hekima ya Bwana?
That is the message.
Ujumbe ni upi?
Which means God has watched this church.
Inamaanisha Bwana amelitazama hili kanisa,
This Church of Christ in Tanzania.
hili kanisa la Kristo hapa Tanzania,
And he has found out that you are lacking the wisdom of God.
na amepata kwamba mmepungukiwa katika hekima ya Mungu.
Why would I say so?
Kwa nini niseme hivyo?
Because if you are a wise church,
Kwa sababu kama mngekuwa kanisa la hekima,
you cannot have interreligious fellowship.
hamuwezi kukuwa na ushirika wa kila dini pamoja.
Ushirika ya madini.
Ushirika ya madini pamoja.
Hiyo imetoka kwa shetani.
Hiyo imetoka kwa shetani.
In Tanzania you have interfaith, interreligious fellowship, si ndio?
Hapa Tanzania muko na ushirika za madini mbalimbali pamoja, sivyo?
Waislamu na Wakristo na Wahindu wanaketi pamoja, wanakubaliana.
Waislamu na Wahindi na Wakristo wanaketi pamoja, wanakubaliana.
Hiyo ni ushetani.
Hiyo ni ushetani.
The God I serve,
Mungu ninayemtumikia ni mtakatifu, ni mwenye haki na ni moto ulao, na pia yeye ni Mungu mwenye wivu.
He is holy, He is righteous, He is a consuming fire, and also He is a jealous God. Jealous!
Mwenye wivu.
You cannot combine him with other gods.
Hawezi kumchanganya na miungu mingine.
You want to hear the truth today?
Mnataka kusikia ukweli hivi leo?
Hey.
Ndiyo.
Ukweli umeingia leo.
Ukweli umeingia leo.
Ukweli tu ndio utaoleta kwenye ufalme wa Mungu.
Ukweli tu ndio utakaoleta katika ufalme wa Mungu.
Mumeingia kwenye kukubaliana na ni usiniguze mimi pia nisikuguze. Tuheshimiane tafadhali.
Meingia kwenye kukubaliana, usiniguze na nisikuguze, tukubaliane.
Hiyo imetoka kwake shetani.
Hiyo imetoka kwake shetani.
Hilo sio la Mungu.
Hiyo siyo ya Mungu.
Kwa maana tunajua ya kwamba Jehova yeye peke yake yeye ndiye Mungu.
Maana tunajua Yehova yeye peke yake ndiye Mungu.
We have missions. I normally go for big meetings in India.
Tunayo mikutano ya nje, kwa kawaida huenda mikutano mikubwa kule India.
Normally every January.
Kwa kawaida kila Januari.
Even now they are preparing.
Hata sasa wanajiandaa.
They wood, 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 wood.
Mbao.
The Hindus cut wood with a human hand and put some nail and hold it and say, God.
Wahindi wanachukua mbao wanachonga chonga na Wahindu wanachukua mbao wanachonga chonga, wanagongemelea mistari, wanasema huyu ni Mungu.
Wahindu. Alafu ukitembea kwenye streets
Alafu ukitembea mitaani
and you meet another good God, a better God being sold.
ukipata Mungu mwingine mzuri zaidi ukiuzwa,
You can just buy it and add it here.
unainunua tu unaiongezea papo.
And if you see the way they burn the incense
Na ukiona jinsi ile wanaofukiza uvumba
and they cut coconut and pour.
na wanakata mnazi na kumimina.
One lady who is now a pastor, she's an Indian lady.
Dada mmoja ambaye sasa ni mchungaji naye ni Muhindi
She came to me and said, Man of God,
alikuja kwangu akasema, mtumishi wa Mungu,
allow me to come to the big crusades and speak to this Kenya
niruhusu nije kwa hiyo mikutano mikubwa ninenee hii Kenya
and to tell them to repent.
na kuambia watubu,
Because I had a big business
kwa sababu nayo biashara kubwa
and the Christian Kenyans,
na Wakristo wa Kenya walikuwa watendakazi wangu.
they were my workers. They used to see me worshiping the wood and the stone.
Walikuwa wakiniona nikiabudu hiyo mbao na hiyo jiwe,
And they were reading their Bibles there during lunchtime.
na walikuwa wakisoma Biblia zao hapo hapo wakati wa mapumziko ya chakula cha mchana.
But I want them to repent.
Lakini nataka watubu,
Because they never told me I was heading to hell.
maana hawakuwahi kuniambia ninaelekea jehanamu.
But how can you tell them
Lakini je, utawaambiaje
that they are on the wrong path
ya kwamba wako kwa njia isiyofaa,
when your bishops have agreed with them?
ili hali maaskofu wenu wamekubaliana nao, wako kiwango kimoja?
Same level. Jehovah hapa, the wood is here, Islam is here.
Yehova hapa, mbao hapa, Uislamu hapa.
To the Muslims?
Unawezaje kuwafanyia uinjilisti Waislamu?
How can you evangelize to the Hindus
Unawezaje kuwahubiria Wahindu ili hali kanisa
when the church has fallen?
limeanguka?
Those who are wise,
Wale wenye hekima
they will shine like the brightness of the heavens.
watang'aa kama mwangaza wa anga.
What is wise?
Nini kwa hekima?
Why has he sent me to tell you, you are not wise, Tanzania?
Kwa nini amenituma niwaambieni nyie sio wenye hekima Tanzania?
Because the fear of the Lord,
Kwa sababu kumcha Bwana
that is the beginning of all wisdom.
ndicho chanzo cha hekima yote.
That means Tanzania, pastors, you don't have the fear of the Lord.
Hiyo inamaanisha Tanzania wachungaji hamuna kumcha Bwana.
Proverbs chapter 1 verse 7.
Mithali mlango wa kwanza mstari wa 7.
The fear of the Lord is the beginning of all wisdom.
Kumcha Bwana ndicho chanzo cha hekima yote.
And surely you don't have the fear of the Lord.
Na kwa hakika hamuna kumwogopa Bwana.
He showed me sexual sin between the pastors and the women.
Alinionyesha dhambi ya ngono ya dhambi ya zinaa kati ya wachungaji na wanawake.
Those who are wise,
Wale walio na hekima
they will enter.
wataingia.
Even Jesus himself,
Hata Yesu mwenyewe
when he spoke about rapture,
wakati alinena kuhusu unyakuzi, kuhusu harusi ya mwana-kondoo katika Mathayo 25,
about the wedding of the Lamb, in Matthew 25, he said there will be a foolish church
alisema kutakuwako na kanisa pumbavu na kanisa lenye hekima.
and a wise church. Matthew 25 verse 1 to 13.
Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi wa 13.
Don't go there.
Usiende hapo, lakini
Read it tomorrow. We are going to catch it today.
tunaenda kuishika leo baadaye,
Later. When I discuss with you the clock that God lowered for me in the sky.
wakati nitasemezana nanyi kuhusiana na ile saa ambayo Bwana kaishusha katika anga.
After I finish with this.
Baada nimemaliza na haya.
The golden clock of God, He lowered for me and I saw the time. I saw the time in the vision. I saw.
Saa ya dhahabu ya Mungu akaishusha katika anga, nami nikaiona saa ya Bwana.
I am going to that one.
Naendea hiyo.
But listen to me.
Lakini sikiza,
Those who are wise,
wale wenye hekima
only they will enter the kingdom of God.
wao tu wataingia katika ufalme wa Mungu.
That means those living in the fear of the Lord.
Hiyo inamaanisha wale wanaoishi katika kumwogopa Bwana.
And it is true, if you look at the way Tanzania is selling oil.
Na ni ukweli, ukitazama jinsi ile ambayo Tanzania yauza mafuta,
Wachungaji wanauza mafuta kwenye matelevisheni kwa runinga.
wachungaji wanauza mafuta kwenye runinga,
Wanauza manguo za mashol za maombi.
wanauza vitambaa vya maombi,
Wanauza maji, wanasema hii maji imetoka Israeli.
wanauza maji, wanasema maji haya yametoka Israeli, wanauza damu ya Yesu,
Wanauza damu la Yesu. Wakageuka wakauza Roho Mtakatifu pia.
wakageuka wakamuuza Roho Mtakatifu pia.
Na Yesu alituambia tusimguze huyo
Na Yesu alituambia tusimuguze huyo Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. That is not the fear of the Lord.
Hiyo sio kumwogopa Bwana.
And that is why I have come to awaken the church,
Na ndio sababu nimekuja kuliamsha kanisa
that you may return to the fear of the Lord.
ya kwamba mkarudie kumwogopa Mungu.
Look at the big revival in Kenya.
Tazama uvivyo mkubwa ulio Kenya.
When we were planning for the meeting, right?
Wakati tulikuwa tunapangia mkutano,
We say, where will we take the people?
tukasema, je, tutawapeleka wapi hawa watu?
And they are coming, people who have never heard of Jesus.
Na wanakuja watu ambao hawajapata kumsikia kuhusu Yesu.
Please, return to the fear of the Lord.
Tafadhali rudini katika kumwogopa Bwana.
But Daniel saw
Lakini Danieli aliona wale wenye hekima, alafu akaona
those who were wise. And then he saw those who led many to righteousness,
wale walioongoza wengi katika haki,
those who led many to holiness.
wengi walioongoza wengi katika utakatifu,
They were shining brighter than heavens.
walikuwa wanang'aa zaidi ya anga,
They were like the stars.
walikuwa kama nyota.
What is the message there?
Ujumbe hapo ni upi?
The Lord is sending me to ask you pastors,
Bwana ananituma niwaulizeni nyinyi wachungaji,
ever since you became pastors
tangia mlipofanyika wachungaji na watumishi wa Mungu, je,
and servants of God, J, have you led people to the fear of the Lord?
mumewaongoza watu katika kumwogopa Bwana?
J, have you evangelized holiness to the people?
Je, mumehubiri utakatifu kwa watu?
Have you worshipped in holiness?
Je, mumeabudu katika utakatifu?
Because you know, evangelism is the way you live your life.
Maana wajua uinjilisti ama kuhubiri ni jinsi unavyoishi maishani mwako, jinsi tu unavyoishi maisha yako.
Just the way you live your life. Wakiona vile kanisa inaishi,
Wakiona vile kanisa linaishi, watamchukua Yesu.
watamchukua Yesu. Kama kanisa inatembea kwenye utakatifu.
Kama kanisa latembea kwenye utakatifu.
I told you of Kenya.
Naliwaambia kuhusu Kenya
When I started preaching repentance, repentance, holiness, repentance.
wakati nilianza kuhubiri utakatifu, utakatifu, toba, utakatifu, alafu wakaanza kutubu na kutembea katika utakatifu.
And then they began to repent and walk in holiness. And then the Holy Spirit visited.
Basi Roho Mtakatifu kawatembelea.
And when the Muslims and the Hindus see,
Na wakati Waislamu na Wahindu wanaona,
they stop me. I want to take Jesus first.
wananisimamisha, wanasema nataka kumpokea Yesu kwanza.
Tanzania, evangelize the holiness of Jesus.
Tanzania, hubirini utakatifu wa Yesu.
Don't promise them prosperity.
Msiwaahidie ufanisi.
You tell them, come, Jesus will give you a new car. Come, he will give you a new home. Wanakuja kwa ajili ya vitu vifaa za ulimwengu.
Unawaambia njoo, Bwana atakupatia gari jipya. Njoo, Bwana atakupatia boma mpya. Wanakuja kwa sababu ya hiyo ahadi ya vitu vya kidunia,
And their lives are not changed.
na maisha yao hayabadiliki.
But today, the truth has arrived.
Lakini leo ukweli umefika.
God is saying, return my church
Bwana anasema, rudisheni kanisa langu katika damu na msalaba kule Kalvari.
back to the blood and the cross at Calvary. Don't teach another gospel.
Usihubiri injili nyingine.
Oh, ufisadi. Ukiweka hapa utapata hapa. Ukiweka hapa utapata hapa. Ukilipa hapa utaponywa hapa. Ukiweka hapa utabarikiwa hapa. Ufisadi.
Ufisadi huo.
Stop the gospel of corruption.
Wachana na injili ya ufisadi.
Let us return the church to the blood of Jesus
Hebu tulirudishe kanisa kwa damu ya Yesu na msalaba wa Kalvari.
and the cross at Calvary. The way that leads to the kingdom of God
Njia iendayo kwa ufalme wa Mungu ni njia nyembamba,
is a narrow road, and only few walk there when they find it.
na ni wachache watembeao hapo wanapoipata.
But the church in Tanzania,
Lakini kanisa la Tanzania mnatembea katika barabara pana,
you are walking on a wide road. Barabara kubwa sana.
barabara kubwa mno,
Na ina malights nyingi za disco.
na iko na mianga mingi ya disco.
Return the church to the narrow road.
Rudisheni kanisa kwa ile barabara nyembamba.
Isaiah 35
Isaiah 35 mstari wa 8 na wa 9
verses 8 and 9. And he says, and the highway will be there.
inasema, na njia kuu itakuweko,
And it will be called the highway of holiness.
nayo itaitwa njia ya utakatifu,
And only those who walk in that way will be found there.
na ni wale tu watembeao katika njia hiyo watakaopatikana hapo.
The wild beasts will not be found there.
Wanyama hayawani hawatapatikana hapo.
Only the redeemed of the Lord will be there.
Waliokombolewa wa Bwana pekee watapatikana hapo.
Return the church.
Rudisha kanisa.
Return the church to the cross.
Rudisha kanisa kwenye msalaba.
Return the church to the narrow road.
Rudisha kanisa kwenye njia nyembamba.
Hey. Prosperity.
Ufanisi.
The gospel that came from the devil
Injili iliyokuja toka kwa shetani imeliua kanisa.
has killed the church. The church does not even know what is sin and what is not sin.
Kanisa halijui hata kutofautisha dhambi ni ipi na ipi si dhambi.
And that's why he sent me to say, go tell them to go back to the fear of the Lord.
Na ndio sababu alinituma nije niwaambieni, enda kawaambie warudi katika kumwogopa Bwana.
Isaiah 26.
Isaiah 26.
Isaiah saw the rapture of the dead.
Isaiah aliona unyakuzi wa wafu.
Isaiah 26 verse 19 to 21.
Isaiah 26:19 hadi 21.
I will summarize it for you
Nitaifanya kwa muhtasari kwa ajili yenu sababu ya wakati.
because of time. Isaiah 26, 19 to 21.
Isaiah 26:19 hadi 21.
When Isaiah saw the rapture of the dead,
Wakati Isaiah alipoona unyakuzi wa wafu,
Isaiah celebrates what he calls the morning dew.
Isaiah anasherehekea kile anachoita umande wa asubuhi.
The morning dew.
Umande wa asubuhi.
And he says, he heard the Lord saying,
Na anasema alisikia Bwana akisema,
shout for joy,
paza sauti kwa ajili ya furaha,
you that dwell in the dust of the earth.
wewe udumuye katika mavumbi ya dunia, paza sauti kwa furaha,
Shout for joy, for your dew is like the dew of the morning.
kwa sababu umande wako ni kama umande wa asubuhi.
And when the morning dew comes,
Na wakati umande wa asubuhi unakuja, je, Isaiah anaona nini?
what does Isaiah see? Listen to this.
Sikiza haya.
He sees
Anaona
that the earth
ya kwamba dunia
cannot conceal
haiwezi kuficha tena
the blood that was ever shed on her.
damu iliyowahi kumwagwa juu yake.
The earth cannot hide anymore
Dunia haiwezi kuficha tena
the blood that was ever shed on her.
damu iliyowahi kumwagwa juu yake.
And he sees that the earth cannot even hide her slain any longer.
Na anaona kwamba dunia haiwezi kuficha waliouawa kwayo tena.
When the morning dew comes.
Wakati umande wa asubuhi ujapo,
Listen to the message.
sikiza ujumbe.
The morning dew.
Umande wa asubuhi,
That is the latter anointing of the Holy Spirit
huo ndio upako wa nyakati za mwisho wa Roho Mtakatifu
that God promised in Joel chapter 2 verse 28 to 32.
ambao Bwana aliahidia katika Yoeli mlango wa 2 mstari wa 28 hadi 32.
Yoeli mlango wa 2 mstari wa 28 hadi 32 nimerudia. He promised that there will be a latter visitation in the church.
Aliahidi kwamba kutakuwa na mtembeleo wa nyakati za mwisho katika kanisa.
And when Isaiah saw that morning dew,
Na wakati Isaiah alipoona umande huo wa asubuhi, sikiza haya,
listen to this, it exposed sin.
iliweka wazi dhambi.
Sin was exposed.
Dhambi iliwekwa wazi.
That's why the earth cannot even hide the blood she has ever shed.
Ndiyo sababu dunia haiwezi kuficha tena damu iliyomwagwa juu yake.
That's why anyone that was ever killed must be seen.
Ndio sababu yeyote yule aliyewahi kuuawa lazima aonekane.
I have come here today
Nimekuja hapa hivi leo kuambieni hivi.
to tell you this, that the latter anointing is at the